Ni ya kwetu sisi wazazi pamoja na nani? Na mimi, sawa? Cha kwanza naomba niseme kwamba wazazi ni shule ya kwanza. Wazazi ni shule ya kwanza. Kwa hiyo mzazi naomba uwajibike kwenye swala la nidhamu ya watoto. Sawa? Shule ya pili ni hapa Anderson kwa ajili ya kulea watoto na kuwapatia elimu, sawa? Mimi kwenye swala la chakula mwenyekiti aliniambia, japo mwalimu aliniita tu barua ni kikao cha wazazi, sikujua ndondo ni nini. Sawa jamani? Naamini nitaka kuja kusikiliza nione changamoto yenu ni nini. Kwa nini lazima watoto wetu, na napenda nirudie, watoto wetu lazima wale, sawa? Lakini swala la kula ni makubaliano ya wazazi wa watoto, si ndio hivyo? Ni makubaliano sisi watoto wale kwa kiasi gani, sawa? Sasa mwenyekiti, kwa ku overcome hilo gap ambao la shilingi 2500 na mambo mengine, mimi kila mwezi nitakuwa nachangia kilo 50 za mchele kila mwezi. Nitachangia kilo 25 za maharage kila mwezi. Nitachangia kilo 25 za sukari kila mwezi. Na hapa napenda mwenyekiti wa kamati niondoke naye, sababu muda maduka yalikuwa hajafunguliwa, nilikuwa hata nije navyo sasa hivi. Mwenyekiti wa kamati naomba tuondoke naye ya mwezi huu tukaemee hadi akabidhi shuleni. Kingine mimi nataka tukamalize yote, sawa? Kuna swala la wanafunzi kuvolunteer, walimu wanao volunteer kufundisha hapa, sawa? Walimu wanao volunteer wako hapa, sawa? Mimi, sawa, kila mwezi nitachangia 200,000 kwa walimu wanaojitolea. Kwa maana hiyo hivyo basi, ninaomba sana wazazi, chonde chonde, tushirikiane kuchangia chakula cha watoto wetu ili wapate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Sawa wazazi? Nataka nikwambieni, watakuja wanasiasa, watakuja watu wengine tofauti, watawaambia msichangie, lakini watoto wao wanasoma shule za kwema, wanasoma shule za kulipia, wanakula asubuhi, mchana na jioni. Leo nyie kuna mtu anataka awatieni upofu, msichangie. Watoto wao wako shule za kulipia. Nakuombeni wazazi, tushikamaneni. Japo wote tuna hali ngumu, uchumi ni mgumu, lakini nakuombeni sana tukubali kuchangia chakula kwa watoto wetu. Mimi kama diwani wenu na mwenyekiti wa maendeleo ya kata nitajitahidi kadri Mungu anisaidie, nitakachoongeze, kama nitaongezewa nitaongeza, si ndio hivyo? Lakini kwa sasa hivi naomba niondoke na mwenyekiti wa chakula tukachukue hicho chakula ili watoto wetu Jumatatu waanze kula, wazazi wangu. Ndio ndugu zangu. Kwa maana hiyo swala la chakula mimi kila mwezi tarehe kama ya leo mwenyekiti utakuja uchukue chakula. Na sio basi nitakuwa nakuja mwenyewe ili nione maendeleo ya chakula kinaendeleaje. Sawa wazazi wangu? Kwa maana hiyo mwenyekiti nakuomba sana, baada ya kikao hichi tupande gari, gari iko pale, tukachukua chakula nikakukabidhi uje ulete hapa shule.
Chuma kama hiki kimewahi kuonekana Majengo? Soko safi.
Huyo
Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata, baada ya mimi kumaliza kuzungumza na ruhusu mikono. Baada kwa kile ulichowaambia wananchi, kwa kweli mimi mwenyewe naomba nishukuru sana sana sana, na umekuwa na moyo huo wa kujitolea. Kwa hiyo ninakuomba na ninaamini huwa huna maneno tu, hili litaenda kutekelezeka sasa hivi, na ninaamini doria zako utafuatilia kile unachotoa kwamba kinatumikaje. Naamini uko strictly sana kwenye hili jambo. Kwa hiyo nikushukuru sana na nikupongeze sana. Umeanza vizuri mdogo wangu, naomba uendelee hivyo hivyo mpaka mwisho, yani twende hivyo hivyo kwa spidi hiyo hiyo.
Nimesimama hapa kama mdau wa elimu. Lakini mdau wa elimu ni mwalimu, mwanafunzi na wazazi, si ndio wapendwa? Naomba hii mada inapoongelewa, mimi kweli nimefika hapa, yani nimeona uchungu sana. Kwa sababu watoto wetu hawawezi kuja kujitetea hapa. Lakini watoto wetu wangekuja kuongea hapa, na hisi mngeona uchungu. Sisi ndio walimu. Tunakaa na watoto wetu, tunajua mazingira ya watoto wetu na tunaelewa kile tunachokipandikiza kinakuwa kigumu kiasi gani pale mtoto hajala. Na bahati mbaya wazazi wetu mko bize sana sasa hivi. Mtoto anaondoka hata asubuhi hajanywa hata ile chai, anakuja hapa.
Ni kweli mnapiga hesabu kwa machungu sana, yani kwa machungu sana. Tunakubali mazingira ni magumu, lakini kwa mazoea ya Majengo, wazazi wa Majengo, kwa mazoea na wazazi wa Anderson hapa, mzazi utaiona hela yake anakuja kuandikisha mtoto. Siku anaandikisha, umemwambia kuna hela ya uji atatoa bila shida. Mfano mimi sasa hivi ni mwalimu wa darasa la kwanza. Watoto wanaokunywa uji katika watoto 260 ni kama watoto 100 tu na kitu. Lakini naamini kabisa na mwalimu wangu wa mkuu atanisaidia. Mwezi huu hawatachangia wazazi. Kwa hiyo hii 5,000 ambayo baba amesema akiipiga.